Kwenye chama na kwenye serikali. Namuelewa vizuri sana. Kwanza namuelewa kwamba ni mzee mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Na hivi leo tuko hapa, rafiki zetu wale wa vyama vingine wanaposikia kwamba mzee Wasira anakuja kuwa makamu mwenyekiti wa CCM, wanajua kwamba hoja sasa inakuja. Na njia pekee, wajumbe, ni kumpa kura kwa 100% ili rafiki zetu wajue sasa jabali la siasa limeingia. Mzee Wasira ni mtu mvumilivu sana, ni mtu mwenye busara kubwa, mtu anayependa umoja na haki. Wakati wote unapokwenda nyumbani kwake utakuta makundi na makundi ya watu wanakwenda kutaka shauri. Kwa hivyo hili lililotokea, ikatokea ilham ya viongozi wetu wakuu kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kufikiria jina la mzee Wasira. Maana yake tumeleta jina ambalo ni sifa zote na sura zote za CCM. Mzee huyu ana uwezo wa kutetea chama chetu wakati wote. Amefanya hivyo kabla ya nafasi hii, lakini najua sasa tumempa mori zaidi wa kufanya kazi. Ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Umri kwake ni namba tu, lakini wakati wote mzee Wasira yuko harakatini ya kufanya kazi, tena kazi za siasa za kukiimarisha chama chetu. Sina shaka yoyote atafanya vizuri kwenye chama, atafanya vizuri kumsaidia mwenyekiti wetu ili tuondoke na ushindi mkubwa unaokuja ulio mbele yetu. Hapana shaka yoyote, kutokana na uwezo wake na sifa zake za uvumilivu na kukubali kwenda kwa wanachama na wananchi, mzee Wasira ni mtu anayependa wakati wote kujidokosha, kwenda kwa wenzake, kujua kuna nini. Kwa hivyo chama chetu kimepata kazi mpya ya kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo ya kisiasa ndani ya chama, lakini kuleta mafanikio makubwa ya kukiimarisha ili kuzidi kujenga uwezo mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania. Naamini mzee Wasira atashirikiana na chama chetu kufanya kazi ambazo zote tungezitegemea azifanye. Hapana shaka yote, kutokana na uvumilivu wake, kutokana na busara zake na umakini wake wa kufanya kazi, atakisaidia sana chama chetu. Kwa hiyo njia pekee ya kuonesha ulimwengu kwamba sote tumemkubali, tumchague mzee Wasira kwa 100%. Baada ya hapo, nawashukuruni nyote, nawatakia heri na asanteni sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.